Kama tutaweza kuomba, kuna Mungu anajibu maombi. Ninaamini ya kwamba kuna leo watu katika hali zao Mungu atajibu maombi katika jina la Yesu. Na maandiko yanasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuweze kusikia tu. Ninaamini ya kwamba Mungu atabariki katika jina la Yesu. Basi mtu ambaye anaitwa Herode, mahali tumesoma Herode, inasema Herode alifanya namna gani? Herode mwenyewe, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa wakati ambapo mitume walikuwa na ubili, ilikuwa wakati ambapo kanisa lilikuwa inahubiri. So kwamba kuna wakati kanisa lilikuwa linahubiri, kama kuna wakati kanisa lilikuwa inahubiri ni wakati ule wa mitume. Maana unajua walikuwa na mantle, walikuwa na empowerment of the Spirit of the Lord. Ni wakati kanisa lilijawa na Roho wa Mungu, ni wakati kanisa lilijazwa na nguvu za Mungu, Roho wa Mungu alitembea. Kumbuka ni wakati mitume Yesu Kristo alipokuwa amekwisha kwenda, na Roho wa Mungu akajaza kanisa. Na baada ya kujaza lile kanisa, Biblia inasema ya kwamba, msikilizaji, mpendwa, mtazamaji wangu, basi kanisa likawa na nguvu. Sasa mitume wakakamatana moja kwa moja wakaenda kuhubiri. Haleluya. Na baada ya kuhubiri, basi ule mfalme alikuwa pale akaona na kwamba watu wamekwenda sana. And the Bible and the word of God grew rapidly. Neno la Mungu likaenea kwa upana sana. Watu wakaokoka, watu wakakombolewa, hata Wafarisayo. Kumbuka ile ndio wakati hata watu ambaye walikuwa wakubwa wa serikali walikimbia kumpatia Yesu maisha yao. Ninatangaza katika jina la Yesu, hata hii Kenya yetu kuna watu ambaye atamkimbilia kwa Bwana. Kuna watu watamwendea Mungu, atasema nimesalimisha maisha yangu na kumwendea Yesu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hata hii Kenya ninaomba Mungu atainua a generation, atainua a political men ambaye watamkimbilia Bwana, ambaye watakimbia kwa Bwana kusema Yesu ni Bwana, watakimbia. Basi lile jina likaenea sana. Lakini kuna watu pale walipoona lile neno liendelea, walipoangalia ujumbe umeendelea sana, habari ya ufalme wa Mungu imeendelea, basi wakasema, Herode mwenyewe akapanga jinsi, akapanga njama. Naona walikaa wakaweka mikakati vile ambapo watasimamisha kanisa, vile ambao watakomesha kanisa wasihubiri. Kumbuka kuna wakati waliambia kwamba mitume, msihubiri kwa hili jina tena. Kwa nini? Wakasema don't bring this doctrine here again. Hawakutaka alete doctrine ama mafundisho kama yale ya ufalme wa Mungu. Na Yesu Kristo alisema ya kwamba tunapoomba, semeni the Father, Baba yetu uliye mbinguni. Nimesema tunaomba Baba aliye juu ya mambo yote. So he is supreme, aliye mbinguni. Jambo la pili akasema, let the kingdom of God come. It is my prayer tonight. It is my prayer this evening, my dear viewers, wherever you are, that the kingdom of God is going to come in our nation. And when the kingdom of God will come, it will break every other kingdom. Every other kingdom which is not the kingdom of God, which is not the kingdom of God, shall be broken in the name of Jesus. I declare and I declare today, wherever you are, any other kingdom, ambaye kama kuna ufalme umefanya kazi ikiwa maisha yako, ufalme ambaye sio wa Mungu, ufalme wa shetani, ufalme wa wanadamu ambaye sio wa Jehova, I declare and I declare, let every other kingdom which is not of God shall bow in the name of Jesus. That's why we are here. Ndiposa tuko hapa kuomba, kuliita jina la Bwana. Mtazamaji, leo nikuambie ya kwamba, mtazamaji wangu, ya kwamba ufalme wowote ambaye sio ufalme wa Yesu, ambaye sio ufalme ulio na wema wa Mungu, the kingdom is not, ambaye haiko katika mapenzi ya Mungu, inakuja kuvunjika leo katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba, wapendwa, kama kuna ufalme ambao wa usiri, the force of darkness in this nation, when we pray, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, hallowed be thy name." Jina lako litukuzwe Mungu Baba. Jina lako liinuliwe tu juu ya taifa hili. Jina lako liinuliwe juu ya kanisa. Hata wakati kanisa, Baba, limefinyiliwa, linateswa, kama vile Herode alitesa kanisa, I pray jina lako liinuliwe tu. Above all, zaidi ya mambo yote nasema jina la Mungu liinuliwe. Zaidi ya mashida yako jina la Mungu liinuliwe. Zaidi ya magonjwa jina la Mungu liinuliwe. Zaidi ya COVID-19 jina huyu ya Mungu likainuliwe katika jina la Yesu. Na hili jina litakutetea Katika jina la Yesu. Kasema basi unapoomba jina la Mungu itukuzwe. Na mseme, Yesu akasema number 2. So number 1, for our prayer to be answered, lazima tu acknowledge Mungu. Unajua kuna hali ya kujua na kujua ya kwamba kuna Mungu. Na sasa maandiko yanasema ya kwamba akasema jina la Mungu litukuzwe. Jambo la pili, ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu. Ninakuombea hivi ni kama nitamatisha kipindi hii ya kwamba jina la Mungu liinuliwe, ufalme wa Mungu uje leo. Na ukija, maandiko yanasema ufalme wa Mungu utendeke kama vile mbinguni ilivyo. In heaven there is no COVID-19. Mbinguni hakuna COVID. Hakuna inflammation of the economy, hakuna. Hakuna magonjwa mbinguni. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ufalme ule vile mbinguni ilivyo, let that kingdom of God come into your life. Washa ufalme wa Mungu uje kwako katika jina la Yesu. Washa ufalme wa Jehova uje kwako katika jina la Yesu. Basi Herode akajaribu kuangamiza kanisa. Tuendelee nikimalizia. Na baadhi akakamata baadhi ya mitume, akaona imewafurahisha watu wengine. Alipoona imefurahisha watu wengine, akafikiria vile atawateza. Lakini acha nikuambie, alikawakamata akaweka kwa gereza. Listen, sikia mpendwa, kanisa likaanza kuomba tena. Sasa baada ya kanisa kuomba, basi kanisa liomba serious. Ila nimefika wakati wapendwa wa kulitia jina hili la Bwana, wa kuomba, na tukiomba mambo itakuwa mzuri. Ninataka nikuombee, nikuambie kwamba tunapoomba mambo itakuwa swali. Kuna watu katika Biblia waliomba, na baada ya kuomba maandiko yanasema Mungu akajibu maombi yako. Ninakutambilia nikuambie kwamba kuna watu wanaonitazama siku ya leo, kuna watu ambao wameteswa usiku na mchana, wanauliza itakuwa namna gani, hawapati mchungaji. Lakini leo nimekuja katika Glory TV nikuambie ya kwamba Mungu anaenda kujibu maombi yako. Wewe ambao umeomba, usichoke kuomba, endelea kuomba na Mungu atajibu maombi yako katika jina la Yesu. Kuna mtu ako mahali pale, nataka uniambie mahali unatutazamia, nitakuombea siku ya leo na Mungu anaenda kujibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo. What I'm going to pray today ni ufalme wa Mungu vile ulivyo mbinguni ukuje kwako. Vile ufalme wa Mungu unatendeka mbinguni unatendeka kwako saa hii, saa hii. Saa hii niandikie ujumbe uniambie nataka nikuambie nini. Tuandikie ujumbe uniambie ni kitu gani kinakusumbua. Niandikie ujumbe mpendwa mahali popote ulipo. Naamini ya kwamba Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Najua tutaenda kukutana za siku nyingine. Nataka tu uandikie mtume tu. Asante sana, naona watu wameingia. Faith Wangari, asante sana. Naona Faith yuko pale, karibu sana Faith. Ninaona Junde Gakuku anasema kulikuwa na shida ya network problem, yeah. Pasa naona dada yetu pale anasema Dickson Mwai, welcome again. Ninaona Jedi Jino Jen Sidon, karibu sana Jen Sidon. Nataka tu niandikie ujumbe, nitakuombea tu katika jina la Yesu. Niandikie ujumbe tu niongee na wewe. Niandikie ujumbe tu niongee na wewe katika jina la Yesu. Nataka kuongea na wewe tu, nataka tu nikuombee. Nikuombee tu, nikuombee, nikuombee. Nikuombee, nikuombee tu. Nikuombee. Nikuombee, niandikie, niandikie, niandikie tu na niandikie. Andika tu. Prayer request now. Prayer request, prayer request sasa nataka tu. Nataka kuambia mtu, nataka tuombe na mtu ikimalizia. Maana ni kuambia kwamba tunapoomba kuna mtu wa kujibu. Niandikie tu ujumbe, niandikie ujumbe tu, niandikie. Tuandikie ujumbe mpendwa, paya tuko hapa, tuandikie ujumbe tu. Nataka tu niandikie ujumbe hapo tu, niandikie ujumbe. Yes, niandikie ujumbe tu. Najua kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Yes, ni nani huyo basi? Faith Wangari. Washing with you. Faith, nataka nikuombee sana. Jambo la kwanza Mungu ananiambia nikuombee sana kibali. Umekuwa wakati mwingi uko na kibali sana na hata uko na kibali ya pesa, lakini Faith Wangari nataka niongee na wewe mahali popote ulipo tu. Niandikie pale, nataka nizungumze na wewe sasa. Nikuambie, nataka nikuombee Faith Wangari, Faith Wangari. Nataka tu nikuombee. Yes, yes, Anita karibu sana Anita Kenywa. Nataka tu nikuombee sana Faith Wangari, nataka niongee na wewe. Mungu ananiambia nikuombee sana. Nataka tu niandikie pale Faith, nataka niongee na wewe Faith.
Faith, nataka niongee na Faith Wangari. I want to speak with you. I want to speak with you wherever you are. Faith Wangari. Faith Wangari, I want to speak with you. I want to speak with you. Faith, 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 Faith. I'm waiting Faith, waiting Faith. Faith, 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 Faith. Nataka niongee na wewe. Faith, wait, waiting Faith. Nasikia Faith kuongea na wewe. Nasikia kuongea na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Pia Frida Kiutu Carlson, karibu sana. Nitakuombea sana Faith, ninangojea Faith, nangojea Faith, nangojea Faith. Ninakuambia kwamba kuna mtu siku ya leo anapotazama katika runinga hii ya Glory TV, mambo yako itakwenda kuwa mzuri katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kujibu maombi yako siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye Mungu anaenda kutenda mema katika jina la Yesu. Tuandikie ujumbe tu mahali pale nikuombee. Nataka tu nikuombee, nataka tu nikuombee. I am ready to pray with you. I am ready, I am ready. I am ready to pray with you. I am ready to pray with you. I'm ready to pray with you. Nataka tu. Yes, yes, I'm ready to pray with you. Tuandikie ujumbe tu mahali pale tu. Tuandikie ujumbe, tuandikie ujumbe tu katika hii program ya Liberation TV. Yes. Niombee, niombee, nataka Mungu aniinue zaidi katika huduma. Yes, jambo la kwanza, Jude, asante sana, karibu sana. Jude anasema nimuombee sana Mungu amuinue katika hali ya huduma. Jude, nitakuombea sana, Mungu atakuinua katika huduma, na hata tu Mungu atakupania mpaka na utakuta unaenda kaunti hii na kutoka kaunti hii. Ninasikia ndani yako Mungu ameweka huduma ndani yako. Kuna huduma kali ndani yako, kuna uimbaji ndani yako. Niandikie, Mungu ananiambia kwamba nikuombee katika hali uimbaji, Mungu akaenda kupanua sana katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kufanya kazi wewe. Maandiko, jambo la pili, Mungu ananiambia nikuombee wewe ni intercessor, wewe ni intercessor. Mungu ananiambia Jude nikuombee sana katika hali ya uombaji. Wewe ni muombaji, wewe ni muombaji. Ninataka nikuombee sana Jude katika jina la Yesu. Jambo la pili, Jude, Mungu ananiambia nikuombee hapa katika forehead. Umekuwa wakati mwingi hapa forehead inakuwa inakuuma sana. Nataka tu Jude, Jude, Jude. Nataka niandikie Jude, uniambie vile ambavyo. Jude, niambie vile ambavyo kuna kwenda. Nasikia tu niongee na wewe Jude katika jina la Yesu. Katika jina, niandikie Jude. Yes, yes, nataka nikuombee. I am ready to pray with you in the name of Jesus. Nakuombea Mungu akakuinue mpaka ya jina la Yesu. Niandikie ujumbe tu, niandikie ujumbe. Andika, andika tu hapo, nitakuombea katika jina la Yesu. Ninaona Anta Kenywa, nikuombee sana kibali. Nikuombee kibali, katae roho ya mikosi katika jina la Yesu. Anta Kenywa, nataka nikuombee kibali na roho ya mikosi iondoke katika jina la Yesu Kristo. Nikuombee kibali, nikuombee kibali. Mungu Jude anaenda kukuinua sana. Mungu anaenda kukuinua sana. Mungu anaenda kukuinua sana katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Karibu sana, I'm waiting you. Nataka tu nikuombee. Nani huyo mwingine? Niandikie hapa ujumbe tu. Yes, niko na 3 days nikiumwa. Jude ananiambia kwamba ni kweli mchungaji. Ameniambia kwamba Mungu ameniambia amekuwa akiumwa, ananiambia ako na 3 days. Nataka Jude, mahali popote ulipo, ameniambia ni kweli uko na 3 days ukiumwa. Nataka Jude, mahali popote ulipo tu, gusa mahali hapo pamekuuma forehead. Nitakuombea na utaniambia saa hii, saa hii, because if there's somebody to pray, there's somebody to answer. Nataka Jude, Jude, guza tu hapo. Ukiguza niambie nimeguza. Ninataka tu niashirie tu niombe. Nikiomba tu, I know there's a somebody to answer. Ninaweza kuwa sitakujibu, but there's a somebody to answer to you in Jesus' mighty name. Na nikuombee kibali sana, nikuombee kibali. Jude, nikuombee kibali. Umekuwa wakati mwingi wewe ulikuwa na kibali sana, sijui kulienda namna gani. Ndio unakuta vitu vingi unajaribu, unakuta ya kwamba kunashindikana, na kuna shida moja inakusumbua sana. Kuna shida moja Jude inakusumbua, lakini Jude nataka nikuombee, nataka nikuombee, nikuombee. Niambie tu umeguza. Yes. Ananiambia ni kweli, kweli. Yes, ameniambia absolutely true. Yes. Nataka Jude kwanza nikuombee. Baba wetu Mungu, katika jina la Yesu, umeniambia Jude amekuwa na shida. Namwombea neema na kibali, namwombea nguvu na uwezo. Maana kama kuna mtu wa kuomba, kuna mtu wa kujibu. Niombee kibali mzigo wa kufanya kazi ya Mungu kama, yes, nakuombea katika jina la Yesu. Yes, nakuombea kibali saa hii. Naomba hiyo magonjwa ifike mwisho katika jina la Yesu. Hiyo uchungu now in the name of Jesus. Tangaza wewe Jude, upone sasa.
Upone. Natuma neno la Mungu ambaye ni upanga ukatao kuwili, ukakate ukaondoe, naweka uzima. I speak the life of God. Jesus came that we receive life. May you receive life of God. Pokea uzima wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, ukapone sasa in Jesus mighty name. Basi yes, pia niombee kibali na mzigo wa kufanya kazi ya kama Dorcas wa Bible. Anta Kenya niambia kwamba nimuombee kibali. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Baba, upatie huyu dada kibali kuanzia leo katika jina la Yesu. Namwombea kibali isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Namwombea neema isiyokuwa ya kawaida saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. In Jesus mighty name. Yes. Jude ameniambia nimeguza kwa hiyo, aha. Umesema ni kweli. Natumika kwa uombezi na uibaji. Yes. Jude, Mungu nitakuombea utapata kibali. Wacha nikwambie Jude, unatoka hii kaunti unaenda kaunti nyingine, unaenda kaunti nyingine. Na ujue acha Jude, ujue kuna Mungu wa kujibu maombi yako hata si huko. Siku moja Mungu atakuja kupeleka hata nje ya Kenya. Utaenda nje ya Kenya na utaanzia mahali kunaitwa Tanzania, utaanzia mahali kunaitwa Tanzania katika hali ya kuhuduma, utaenda huko Jude. Ninajua Mungu anaenda kufungua hiyo njia katika jina la Yesu Kristo. Jude, yes. Mungu anaenda kufungua hiyo jambo na mambo itakuwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Yes. Mungu akubariki na kuombea hiyo kibali. Pokea hiyo kibali saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji saa hii in the name of Jesus. Receive your healing now. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Nataka kumalizia tu. Receive your healing. Receive your healing now. Receive your healing. Receive your healing. Jude, receive your healing. Receive your healing now. Now receive your healing. Katika jina la Yesu. Nasikia kuongea na watu nani mwingine, basi niongee nikimalizia. Yes, nikuombee sana. Anta nimeongea nikamwambia Mungu anakupatia kibali sana. Na nikatae roho ya mikosi katika jina la Yesu Kristo. Na kazi ya kufuta fanyia Mungu kazi katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wapone katika jina la Yesu Kristo. Basi nikuombee tunapotamatiza ibada hii ya programu hii yetu katika jina la Yesu Kristo. Jude umesema amen, amen, amen now. Na utaniandikia katika jina la Yesu. Ningepata nafasi, lakini kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata katika Glory TV, mpaka hizo dakika kidogo ambayo nimepata niweze kuzitumia. Ninajua siku nyingine Mungu akijalia tutapatana hapa. Ninajua ya kwamba Bwana atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Wana Glory TV, Mungu awabariki na Mungu atende mema katika jina la Kristo. Watu wote ambaye wamehusika katika Glory TV, Mungu awabariki. Cameraman, Mungu awabariki sana, na wapendwa wote, Mungu awabariki na watende mema katika programu yetu ya Liberation Hour. Mungu awabariki na Mungu atende mema katika jina la Kristo. Nataka tuombe, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, napomaliza uko pale hujaokoka. Nataka kama hujaokoka umpokee Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu na uliandike katika kitabu cha uzima wa leo. Kuanzia leo nimempokea Kristo kama akiwa mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na hata kuamini. Sema amen. Basi nikuombee napotamatisha. Baba, katika jina la Yesu ni asante mwana wa Mungu. Ninakushukuru mfalme wa rehema, manake uko na nguvu na hata uko na uwezo. Ninatangaza baraka, neema na kibali, nguvu na ushindi wako Bwana. Ukaingilia mtazamaji wangu mahali popote alipo Bwana, akiwa nyumbani, akiwa biashara, naombea hata hii wiki wanapoingia Bwana. Bwana ukaweze kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Ukazidia kuashiria neema na kibali, mikalao zote ya kuwapinga na kuwarudisha nyuma nimeikataa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana kawabariki watazamaji wangu na Mungu atende mema katika jina la Yesu Kristo. Basi tufuatilie katika mitandao yetu, katika mitandao yetu najua Bwana atakubariki katika jina. Ukiwa na swali lolote niandikie hapo, tutaombea na wewe. Ukiwa na jambo lolote niandikie, tutaomba pamoja na wewe. Najua Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Goodbye bye. Sasa ukiwa pale ukitaka kutusupport, mahali popote ulipo ukitaka kutusupport, tusupport tu hapo, najua Mungu atakubariki ili tuweze kueneza ujumbe. Tuma sadaka yako hapo, najua Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yes, niandikie tu niambie, I want to partner with you. If you want to partner with you, you are most partner with us, partner with us. Partner na sisi, ninajua ya kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Partner with us in Jesus mighty name. Partner with us and God bless you. God bless you. Shalom, shalom. God bless you. Amen.
Kabla hatujatamatisha, nashukuru sana wale wote wametutazama. Mwenyezi Mungu awatende mema na azidi kuwainua na azidi kuwatenda makuu. Najua ya kwamba tumebarikiwa, na siku ya Wednesday tutakuwa na ibada ambayo itakuwa ni ya ukombozi na kukaribisha Siku ya Wednesday. May God bless you. Na nataka tukimalizia, Judy, ningelipenda niombee your sister sana, na kuna shida ya ndoa kati yake na bwana yake, so utaniandikia SMS kwa sababu wakati wetu umeisha, uniambie kama ni ukweli, then tutaomba na najua Mungu ataonekana kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you. May God bless you abundantly in Jesus' mighty name. Shalom, shalom, shalom. Tukutane Wednesday masaa ya saa 2 mpaka saa 3:30, na najua tutakuwa na mchungaji wa Mungu, tutawahudumia, tutawaombea na tutawaombea ukombozi mara popote mtakapokuwa. So nashukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mungu azidi kubariki mchungaji, Mungu azidi kukuinua na akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Goodbye.